Mimi nimesawijika, nimesawijika Sana sana, mpaka nuru imenipotea hapo.
Eh? Uso umesawajika ndugu yangu. Pole. Ndio mambo.
Ndo shida za dunia, lakini ambacho kuna mtu kanipenyezea pale, I think ni shabiki wa APR yule, ambaye mara tumepigwa juju kipindi cha pili, mara tumepigwa juju.
Yeah? Mmepigwa juju?
So sisi wale, hebu angalia tulivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, sawa, ni two different things. Kwa hiyo nafikiri ya inawezekana, of course sio pressure.
Kwamba mlikuwa mna pressure.
Unajua huu mpira wa miguu umeenda kuleta watu kama wanacheza basket, wengine kama wacheza mieleka and sport ila nimechanganyikiwa, nisameheni.
Umeona leo umechanganyikiwa ndugu yangu, pole.
Sport kuna mtu kama yule alipiga penalti mwanangu, yani urefu wake kama mchezaji wa basket, ana mwili kama mcheza ngumi Anthony Joshua. Sasa uzito wa mpira wa miguu ni kilo 70 maximum.
Sasa kwa nini nanyi msichukue kama wale?
Sisi tunataka kandanda. Tunataka kandanda icheze.
Lakini mna Haaland pale.
Haaland na kilo 70 tu, mwili usikutishe ule.
Haaland hajaonyesha Haaland wake.
Kutana na watu wao mwanangu, una defender wao mmoja mrefu alafu mweusi alafu acheki. Da.
Acheki na yeyote.
Mtia siku mbaya kiufupi.
Siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini. Lakini of course ya tume try our best.
Lakini umeonaje vijana?
Unajua kwenye kikosi chetu ambacho kimeanza, wachezaji ambao tumemaliza nao msimu, wachezaji wawili tu, lakini wachezaji nane na wachezaji walioingia kipindi cha pili pia mchezaji mmoja tu ndo ambaye tulimaliza naye ligi, wengi wachezaji wapya. Kwa hiyo mwalimu anajaribu bado kuunda timu mpya. Kwa hiyo naamini kwa mashindano haya yatatupatia testa kidogo na tutapata kukaa pamoja na mwalimu kutengeneza kile kitu ambacho anakihitaji kwenye timu yake.
Mbona nimemuona Pacome?
Pacome umemwona? Oya, benchi zima la Rayon walikuwa wanainuka wanatoa maelekezo watu mkabe 7-7. Sema ndio hivyo tu, leo tu ndo siku mbaya, lakini Pacome just imagine leo ndo hajaamka pale vile alivyocheza.
Hajaamka. Ili amke anatakiwa iweje?
Hajaamka pale. Ili aamke. Hapo ndo uwanja mzima watu watakaanga chips tu. Sasa hizi hasira zetu tunazipeleka kwa Waarabu. Waarabu yani Waarabu wajiandae. Yaani hiyo Waarabu hiyo hatucheki nao. Sisi tuna mechi tunapiga na Waarabu, alafu sasa mchana. Waarabu hawezi jua shazoea usiku, tunapiga mchana.
Unapata muda wa kufanya mazoezi kwenye jua.
Lakini hiyo mechi mchana hiyo. Waarabu watatutambua hiyo. Tuna hamu nao hiyo. Tuna hamu nao. Unajua sisi watu wanasema alotia aibu taifa ni Singida.
Hivi mechi inayofuata mnacheza na
Al Hilali.
ndio Waarabu wale?
Waarabu wale. Hujui kama wale Waarabu.
Watu weusi mule. So poa au kumbe unamaanisha wanaozungumza Kiarabu.
Wanazungumza Kiarabu. Wanazungumza Kiarabu.
Umeona?
Tumeona hapo.
Wamemkanda mtu.
Tumeona. Sasa Tusker si nani? Si hayati si mamati. Yaani kwenye hili kundi mgawa utamu ni Tusker.
Si hayati si
Kwenye hili group letu mgawa utamu ni Tusker.
ninyi
Na sisi hatu kwenye mgawa utamu. Sisi tunatafuta nafasi yetu ya kwenda hapo mbele.
mnaitwaje na mmekandwa mbili? Ambayo ni wapi?
Hapo hatua ya nusu hiyo. Nusu tunaenda jeni. Unaona kama wanakutania? Sisi nusu tunaenda kwa vyovyote vile, by hook and by crooks, lakini nusu lazima tuende.
Ni kitu gani ambacho umekiona kwa au wenzenu ambao mnakutana nao kwenye kundi moja mpaka unasema kwamba lazima nusu fainali muingie?
Of course tumeona team. Of course raha tunacheza na unajua Al Hilal timu nzuri, yani hizo ni spinge tukiachana na mambo mengine. Al Hilal timu nzuri, lakini muda ambao tunacheza nao, muda ambao sisi Waswahili tumezoea tofauti na wale mechi zao nyingi wamezoea kuchezea usiku usiku kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo tunaamini mechi hiyo itawapunguza makali yao kwa namna moja ama nyingine, na sisi kutokana na hichi ambacho kimetokea kwenye mchezo huu tutakitumia kama sehemu nzuri sana ya kujiandaa kwa ajili ya huo mchezo unaofuata.
Abdul, ukiacha kupoteza katika mchezo huu dhidi ya Rayon Sports, wachezaji gani ambao umeona ni maingizo mapya kwenu lakini wameonyesha viwango?
Of course goalkeeper Baro kutokea Mlandege amenivutia sana, lakini nahodha wetu Sandidi, not nahodha, yule defender jezi namba 2 Sandidi amefanya kazi kubwa sana pale. Samir anaitwa kwenye eneo la ulinzi, lakini ingizo jipya Pacome Agostino Kaseke ameacha performance kubwa sana. Na winga wetu wa kulia Banega, Mohamed Banega, au ndo kwangu mimi wamenivutia sana kwa haya maingizo mapya kwa leo. Unajua mpira una nini? Tulitegemea makubwa sana, tulikuwa tuna expectation na Mateo Pogba, lakini I think uwanja nimeenda kumuuliza pale, naambia uwanja ulikuwa unampa shida sana Kanyaga pitch yake ilikuwa viatu vinazama mguuni, kama ulikuwa unaona mara nyingi sana wachezaji walikuwa wanateleza teleza. Kwa hiyo hiyo pia imetuchangia kupoteza ile focus ambayo tumejiwekea.
Tumezungumza na mwalimu hapa, miongoni mwa changamoto iliyozungumza kuhusiana na wachezaji kwamba wengi ni vijana, lakini pia ni kuhusiana na ile crowd ni kubwa ya watu wamezoea ile na ile shangwe la Rayon Sports. Wewe kwako vipi?
Yeah, of course ni kweli. Unajua Zanzibar, kwa mfano Zanzibar tunacheza Mapinduzi, Muungano, lakini mashabiki wa Tanzania hawajui kushangilia mpira. Kwa sababu wao wanasubiri matukio, yanashangilia kwenye matukio, wanasubiri goli, chenga, huku watu wanashangilia mwanzo mwenga. Kwa hiyo ile ina unajua ushazoea sehemu ni kimya, alafu baada yani mpaka wao wenyewe nyinyi wenyewe uwanjani kuambizana hamsikilizani. Kwa hiyo hiyo nafikiri imechangia kwa namna moja ama nyingine, lakini naamini wao wenyewe wamefeel yani mechi ambayo tumewapa.